Fasl kadhalik, muradi wake kadhalika raddun ala ghulati sufia wal murji'a, afwan, ghulati sufia washia. Almuallif rahimahullah anakusudia kuwaradi ghulat, wale ambao wamepituka mipaka katika masufi, kadhalika katika mashia. Anasema almuallif rahimahullah, bayanullah, ubainifu wa Allah subhanahu wa ta'ala liauliyai llah, kwa mawalii wake, wa tafriquhu, na kutenganisha kwake Allah subhanahu bainahum, baina mawalii zake, wa baina almutashabbihina bihim, na baina wale wenye kujifananisha na mawalii wa Allah, min a'dai llah, katika maadui wake Allah subhanahu, almunafiqina walfujjar, wanafiki na waovu ambao wanajifananisha na mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika yustafad min hadha al-asl, unapata faida kadhalika katika asli hii, anna walayat Allah, kwamba wilaya ya Allah subhanahu, anna walayat Allah la tunalu bid'awa wa innama bittaqwa wal iman. Mtu kuwa walii wa Allah subhanahu wa ta'ala hawi walii kwa sababu ya madai, la, lakini anakuwa walii wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya uchamungu na iman, bittaqwa wal iman. Qala wa yakfi fi hadha, na inatosha katika hili. Hadha ni ismu ishara ambayo inarejea katika wayakfi fi hadha, ay wayakfi fi bayan sifat wa simati awliya illah. Wayakfi fi hadha, hadha ni ismu ishara inarejea wayakfi fi bayani sifat wa simat awliya illah. Kwa hapo muallif anaelezea baadhi ya sifa na alama za mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ayatun min surati Ali Imran, aya moja katika sura Ali Imran inatuelezea moja miongoni mwa sifa za mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya qawluhu ta'ala, nayo ni kauli yake Allah aliposema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha, sema ayo Muhammad, ikiwa mnampenda kweli Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi. Wanasema ahlul ilm, awwalu sifati awliya illah, sifa ya kwanza katika sifa za mawalii wa Allah subhana huwa sidqu littiba', huwa sidqu al-ittiba' linnabiyi sallallahu alayhi wasallam. Ili wali wa Allah subhana awe ni wali wa Allah, ni lazima awe ni mfuasi sahihi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu miongoni mwa wali wa Allah subhana au maana ya walaya ni an-nusratu wal mahabba, ilitangulia kama alivyosema Allah subhana, hunalika alwalayatu lillahi alhaq. Na katika aya hii Allah anasema fattabi'uni yuhibbukumullah, ikiwa Allah atawapenda maana yake atawafanya kuwa ni mawalii wake, kwa sababu walaya ni kwa maana mahabbatu wa madha wa nusra. Kwa yoyote ambaye amependwa na Allah maana yake ni walii wa nani? Walii wa Allah subhanahu. Na hautapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa atakapomfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ni kwamba walii wa Allah ni lazima amfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana aya hii. Kwa min hadhihi sifat, katika sifa za mawalii wa Allah tabarak wa taala, sidqu littiba' linnabii sallallahu alayhi wasallam, ni lazima awe mfuasi wa kweli wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Hadhihi asifatu alula, hiyo ni sifa ya kwanza ya mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali mbili: fil wajibati wujuban, ittiba'u nabii sallallahu alaihi wasallam fil wajibati wujuban, anafuatwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya wajibu, katika mambo ya wajibu kwa ulazima. Ittiba'u nabii sallallahu alaihi wasallam fil wajibati wujuban, kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya lazima kwa lazima kumfuata katika mambo hayo. Jambo la pili, ittiba'u nabii sallallahu alayhi wasallam fi sunani istihbaban, Kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya sunna kwa istihbab. Kwa wali wa Allah tabaraka wa taala anapaswa amfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fil wajib wujuban wa fil mustahab istihbaban. Tumeelewana? Naam. Kwa wakati mwingine tunamfuata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika mambo ambayo sio wajib lakini sunna, katika mambo ambayo sio wajib lakini sunna. Na wakati mwingine tunamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fil umuri alwajiba. Kwa sifa ya kwanza ya wali wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala wa ayatu fi surati Al-Maida, na aya nyingine imo ndani ya suratu Al-Maida. Aya hiyo kadhalika imebainisha sifa za mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni kauli yake Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaum, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu, yoyote ambaye atakayeacha dini yake basi Allah tabaraka wa taala atawaleta watu ambao yuhibbuhum wa yuhibbuna. Yuhibbuhum wa yuhibbuna sio ndio sifa za mawali wa Allah, la, hiyo ni bainifu kwamba jaza li awliya illahi subhanahu. Yuhibbuhum wa yuhibbuna, hadha jaza awliya illahi subhanahu, malipo ya vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, anna Allah yuhibbuhum, kwamba Allah tabaraka wa taala atawapenda wao. Lakini sifa zao ni zipi? Adhillatin ala almu'minin, sifa ya pili. Alidhlal ala ikhwanihim almu'minin, sifa ya pili katika sifa za mawali wa Allah, wanakuwa madhalili kwa ndugu zao waumini. Na muradi wa udhalili kama alivyosema Allah katika aya adhillatin ala almu'minin, muradi wa udhalili ni at-tawadhu wal khushu', at-tawadhu wal khushu', kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha auha ilayya an tawadhu, Allah tabaraka wa taala amenipa wahi kwamba muwe wenyenyekevu baina yao, hata la yafkhara ahadun ala ahad, mpaka asijifaharishe mmoja kwa mwenzie, wala yabghi ahadun ala ahad, na wala yoyote asimdhulumu ndugu yake mwingine Muislamu. Kwa miongoni mwa sifa za mawalii wa Allah subhana ni adhillatin ala almu'minin, ay almutawadhi'in alkhashi'in, watu ambao wanakuwa na tawadhu baina ikhwanihim almuslimin, baina ndugu zao Waislamu, na wanakuwa na khushu' baina yao. Na kinyume chake hawawi na ulu wala i'tizaz, hajioni kwamba mtu bora juu ya ndugu yake Muislamu. Swala hili la mtu kujiona bora kwa sababu ya kabila lake, kujiona bora kwa sababu ya rangi yake, kujiona bora kwa sababu ya ilmu, hata kwa sababu ya ilmu. Usije ukajiona bora hata kwa sababu ya ilmu yako. Haya yamezungumzwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika Hijjatul Wadaa, qala kullukum min Adam wa Adam min turab, la fadla liarabiyin ala ajami, hakuna fadhila ya Mwarabu juu ya Mwajemi illa bitaqwallah. Siku moja masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, man khairun nas, ewe mjumbe wa Allah, nani mbora wa watu? Qala atqahum, Mtume akawajibu mwenye ucha Mungu katika wao. Masahaba akamwambia, laisa an hadha nasaluk, hatukuulizi kuhusu hilo, hilo linafahamika, inna akramakum inda Allahi atqakum, hilo tunalifahamu, hatukuulizi kuhusu hilo. Akawaambia, an maadini alarabi tasaluni, mnaniuliza kuhusu asili za Waarabu, niwaambie kwamba Makureishi ni bora kuliko Bani Asad, niwaambie kabila fulani Bani Kulayb ni bora kuliko kabila fulani. Akasema khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islami. Walipomwambia kwanza, masahaba walipomwambia laisa an hadha nasaluk, akamwambia Yusuf, basi itakuwa ni Yusuf alayhi salatu wassalam, nabiyullah ibnu nabiyillah ibn khalilillah, nasabu kubwa kabisa. Yeye mwenyewe ni mtume wa Allah, baba yake mtume wa Allah na babu yake ni Khalilur Rahman. Pia masahaba akamwambia laisa an hadha nasaluk, hatakuulizi kuhusu hilo. Ndio mtume akamwambia an maadini al-arabi tasaluni, mnaniuliza kuhusu maadini na asili ya Waarabu. Akawaambia Bwana Mtume khiyaruhum fil jahiliya, bora wao katika zama za jahili atakuwa khiyaruhum fil islam bisharti idha faquhu, watakapokuwa wamesoma ilmu ya dini. Kwa sababu tu ya rangi, kwa sababu tu ya kabila, Kwa sababu tu ya mali, kwa sababu ya mujarradul ilm ghairi almaqruni bil amal, ilmu ambayo haijafungamanishwa na matendo, hawi bora mbele za watu wala mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Allah, kwa sababu wanadamu tulivyo kawaida, lau mtu angekhiarishwa azaliwe katika kabila, basi lakhtara afqara alqabail. Yani leo mimi ungeniuliza kwamba unapenda uwe kabila gani, nikamwambia mimi nizaliwe Mkureishi mara moja tu. Na lao katika familia gani? Min a'azz qabail Quraish. Kwa suala la huyo ameumbwa katika kabila fulani, wa hadha min hadha al-lawn, na huyo ana rangi hili, hilo ni swala ikhtiyaru min Allah subhanahu wa ta'ala, laisa lilfadila wala litafaddul. Lakini kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, litaarafu, kwa sababu ya taaruf tu, la li shay'in zaidin ala hadha. Kwa waliyullah subhanahu wa ta'ala sio yule ambaye watu wanaenda kumpigia magoti, sio, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam lam ya'dhan li nafsihi hadha. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam ambao ni waliyun, ni tusemeje, sio ndio, au a'dhamu awliya illahi tabaraka wa taala, lakini hakuruhusu masahaba zake wampigie magoti. Mtume alayhi salatu wasalam hakuruhusu masahaba wakamrambe mkono wake kama wanaofanya baadhi wanaodaiwa mashekhe na mawalii wa Allah subhanahu. Hakuna ubaya. Baadhi ya wanachuoni wanasema kumbusu wazee, babako au mama yako, kumbusu katika kichwa chake na mkono na mkono wake kumpiga busu wazee. Ama ghairu haula fa hadha ghairu jaiz, na haikupokelewa hata siku moja kwamba alikuja Abdullah ibn Abbas faqabbala aidi Abi Bakar, akaibusu mikono ya nani? Ya Abu Bakar as-Siddiq. Wa Abu Bakar as-Siddiq waliyun min awliya illahi bil ittifaq, ni wali miongoni mwa wali wa Allah tabaraka wa taala kwa makubaliano ya Waislamu wote. Kwa mawali wa Allah tabaraka wa taala ni lazima wawe unasun ashabu tawadhu, ni watu ambao wana tawadhu kama alivyosema Allah subhana, adhillatin ala almu'minin. Hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya tatu, a'izzatin ala alkafirin, ni watu ambao la yudhilluna anfusahum ala alkuffar, hawazidhalilishi nafsi zao kwa makafiri. Ya'tazuna bidinihim, wanapata izza kwa dini waliokuwa nayo, makafiri kwa waliokuwa nayo katika mali, katika dunia. Wanafanya hivyo kwa sababu hapa ndio peponi kwao. Fala yaghruruka taqallubuhum fil bilad. Mtume anaambiwa usistaajabu na kule kugeuka. Leo mmoja kaenda Paris Ufaransa, kesho mwingine yuko Italy, kesho mwingine si yuko nchi fulani, ukapata ghurur. La, haulai hadhihi jannatuhum, wako peponi, ndio maana wanatumia hivyo. Kwa Muislamu la yandhal, asidhalilike mbele ya makufar kwa sababu ya vile ambavyo wanamiliki katika mambo ya dunia. Muislamu la budda an yakuna azizan bidini. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa kitu ambacho amewanyima watu wengi sana. Ukiangalia idadi ya watu wa duniani, basi Waislamu ni wachache sana kwa idadi ya duniani. Kwa Allah tabaraka wa taala ikhtaraka min baini haulai alqalil fa'tazza bidini. Kwa a'izzatin ala alkafirin. Sifa ya nne, yujahiduna fi sabilillah, wanapigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa miongoni mwa sifatun min sifati awliya illah huwa aljihad fi sabilillah. Na hapa baadhi ya wanawachuoni wakatia taaliq kwa kusema sawa kana aljihad bisayfi wassinan, sawa sawa imekuwa ni jihadi kwa panga za kupigana katika midanu alharb, au aljihadu bialbayani walqalam, au jihadi iliyokuwa bilqalami walbayan, kwa kalamu na kubainisha. Kwa sababu kadhalika mtu ambaye anaandika nusratan lidinillah, kwa sababu ya kuinusuru dunia Allah subhanahu, mtu ambaye anaandika kwa sababu ya difaa an sunnati rasul alayhi salatu wassalam, fahadha mujahid fi sabilillah subhanahu. Kwa kadhalika miongoni mwa sifa za auliya Allah subhanahu almujahada, kupigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa imekuwa ni jihadun bisayfi wasinan, jihadi katika viwanja vya vita, jihadan shar'iyya, lakini jihadi ya kisheria, au imekuwa bi alqalami walbayan, kwa kubainisha, kutetea Uislamu kwa maneno yake au kwa kalamu yake, au jihadun ala nafsi, au anapigana jihadi na nafsi yake. Fa kullu dhalika min sifati wa simati awliya illahi subhanahu wa ta'ala. Kwa katika aya hii tumepata sifa tatu. Qala wa ayatun fi Yunus, ay fi surati Yunus, na aya nyingine ndani ya surati Yunus, wa hiya qawluhu ta'ala, nao ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, Aliposema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, fahamuni kwamba mawalii wa Allah hawatakuwa na hofu wao wala hawatahuzunika. Haya ni malipo, sio sifa. Bado hapa Allah tabaraka wa taala hajataja sifa za mawalii wa Allah, ametaja malipo ya mawalii wa Allah subhanahu wa taala kwamba hawatakuwa na huzn wala hawatakuwa na hofu. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale ambao walikuwa wameamini. Kwa min sifati ahli al-iman, awliya illa al-iman. Na muradi wa imani huna, muradi wa imani hapa al-imanu sahih al-mutabiq lilkitabi was-sunnah. Muradi wa iman huna, kuna imani kwa maana ya uchamungu. Wakati mwingine iman inafasiriwa kwamba ni taqwa na taqwa inafasiriwa kwamba ni imani. Ha? Mfano si Waswahili tunasema jamaa ana imani sana yule. Tunakuwa tunakusudia nini kusema vile? Yaani umemkuta mtu pengine labda alikuwa na shida aka ukamsaidia yani. Alafu kutokana na ule msaada uliotoa kuna mtu katika watu waliokuona wameathirika akasema jamaa ana imani sana yule. Maana yake ana nini? Haya, ana ucha Mungu. Kwa wakati mwingine al-iman inafasiriwa kwa maana ya taqwa, lakini pakiungana baina al-imani wa taqwa, imani itakuwa al-imanu sahihu al-mutabiq lilkitabi was-sunna, yani kuamini vile ambavyo yanatajwa ndani ya Qur'ani. Sababu inawezekana mtu akawa ni mcha Mungu lakini akawa na naksu katika mambo ya imani. Umeelewana? Mathalan, kuna watu ambao ni wacha Mungu lakini katika madhahibi za Kiashaira imani yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala sio sahihi katika kila jambo, lakini ana takwa. Umeelewana? Anaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala laysa mustawiyan ala arshi, fal hadha al-iman iman sahih? La, sababu Allah amesema ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Lakini inawezekana akawa na taqwa alladhi huwa fi'lu ma umir wa ijtinabu ma nuhi, taqwa kufanya yale mtu ambaye ameamrishwa na kukatazwa yale ambayo anakatazika na yale ambayo amekatazwa. Na mtu anaweza kuwa na imani sahih lakini asiwe na taqwa. Anaweza mtu akawa na imani sahih lakini asiwe na taqwa, kama baadhi ya usatul muwahhidin. Tunaposema usatul muwahhidin ni watu wenye tauhidi, pengine ni katika ahlus-sunna wal jamaa, yani itikadi yake ni mutabiq lilkitabi was sunna, lakini ana maasi. Kwa kuna vitu viwili tofauti. Kwa al-iman yutlaq ala taqwa wa taqwa yutlaq ala al-iman, lakini vikitajwa sehemu moja kama hapa alladhina amanu, falmuradu bil iman huwa al-iman as-sahih al-mutabiq lilkitabi was sunnah, masail imaniya ilmiya. Wa kanu yattaqun, at-taqwa fi'lu ma yu'mar wal intihaa amma yunha wa yuzjar. Tumeelewana? Kwa miongoni mwa sifa za mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala al-imanu sahih. Ili uwe wali wa Allah tabaraka wa taala, la budda an yakuna imanuka mutabiqan lilkitabi wa sunna, imani yako imefungamana na kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika taqwa, mtu lazima awe ni cha Mungu. Maana yake mtu ambaye ni asi hawezi kuwa ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hizi kama sijakosea ni sifa sita amezitaja almuallif rahimahullahu ta'ala min sifati awliya illahi subhanahu.